Tumehubiri Kenya, tukatubisha watu Kenya. Jamaa mmoja akajitosa na yeye. Mgambo mmoja alikuwa kamanda wao akasema hiki kikosi cha Shimbi na kikomesha. Mmoja wapo alikuwepo Filibert, jana tulikuwa naye hapa. Yeye ni wa Kenya. Kwa hiyo Wakenya wakatukaribisha vijana waliookoka, tukawa tumeungana, tukawa timu kubwa. Kwa hiyo tukawa tunahubiri Kenya na Shimbi na Mkuu. Saa ingine tunaenda kule polisi, tunapita nyumba kwa nyumba tunahubiri. Sasa yule mgambo akasema haka kikosi kamanzia hapo Shimbi, sasa kamaambukiza Kenya wote na waweka ndani. Akaenda polisi, akapewa kibali, akapewa kibali cha polisi, na alienda kule kwa fitina. Akasema kuna watu, kuna kikundi cha watu mtaani kinatukana dini, kinatukana dini nyingine. Kwa hiyo mimi nikiwa kama wanaita jeshi la akiba, mimi jeshi la akiba naomba niruhusiwe. Akapewa kibali. Baada ya kupewa kibali tu, wahubiri tulikuwa watatu. Sasa mmoja alikuwa ni wa Kenya, akamfuata nyumbani na kile kibali, akaenda akamwonyesha, akamwambia ole wenu, ole wenu ni wakute barabarani na wasweka ndani wote. Tulikuwa na ibada jioni ya nyumba kwa nyumba. Yule kijana akaja mwenzetu, sasa mhubiri mwenzangu. Wakati huo sasa sisi ni vijana tu, tuko makanisani, tuko chini ya mchungaji. Kati yetu hakuna mchungaji, kati yetu hakuna mwenye kitambulisho chochote. Kitambulisho chetu ni Yesu anaokoa, hatuna kingine. Akatuambia, nimeona kabisa ile barua tutakamatwa. Aisee, ni hasira ikapanda. Yaani alipotamka nikasikia huku ndani, yaani muache injili. Nikamwambia sasa naomba unisikilize. Umeiona barua eh? Nikamwambia hivi, hatutaacha injili, lakini tufunge siku 3. Tukakubaliana kwa lugha moja, kwa nia moja, tukachukua maombi ya siku 3. Na kile kikosi kilikuwa na msimamo wa ajabu. Kilikuwa na msimamo wa ajabu. Tukajichimbia siku 3, hakuna kula, hakuna kunywa. Tunamaliza maombi, nikawaambia sasa mnisikilize, injili tutaanza Kenya, tutaanzia huko huko, ila naomba hivi. Nikawaambia akija, hata iwe ni polisi, hata iwe ni nani, akija akisema nani amewapa ruhusa, mwambieni yule pale, mwelekezeni kwangu, mwambieni kiongozi wetu ni Kavishe, muulize Kavishe kwamba kibali ametoa wapi. Nikawaambia mimi nikikamatwa, wala msijali, acheni mimi nipelekwe, lakini ninyi mtakuwa salama. Wakija tu semeni kinara wetu yule pale, kamateni, wacha nikamatwe mimi. Kweli kweli, uko tayari? Nikamwambia niko tayari, tunaanzia Kenya. Tukaanza pambio hiyo siku, tukabadilisha utaratibu. Tulipofika hapo kwa mzee Yakobo hapo, Yakobo Kimwai hapo, tukaanza nyimbo za sifa. Tumeshapanga tunakwenda kuhubiri jirani na kwa yule jamaa. Kuna maduka maduka pale, sehemu wanaita Sabasaba. Tukasema injili ni Sabasaba. Tukaenda tunaimba. Tumeshakaa mbele za Bwana siku 3. Tumemwambia Bwana, uliyetetea wanafunzi wako utatutetea na sisi. Alafu tumesemewa uongo, maana sisi Bwana hatutukani dini za watu, tunahubiri habari zako Yesu uliyefufuka. Tunaomba ujitetee ili wajue ya kwamba wewe kweli umefufuka. Bwana akasikia. Tumeanza pambio, watu wakaanza kutoka wakatufuata nyuma. Tukawa kundi kubwa, watu wanatoka wanatufuata. Hiki kikosi kinaenda wapi? Kuja kugeuka nyuma, tumewekwa katikati. Watu ni wengi, watoto, vijana, watu wazima wanatufuata nyuma. Tumeenda tunakaribia Sabasaba, nikamwona yule jamaa anakuja mbele yetu, ana fimbo refu, anakuja na fimbo refu kule mbele. Mimi nilikuwa nyuma mwisho, mimi nilikuwa pale nyuma mwisho, wenzangu wametangulia, tuko mstari tunaimba. Yaani pale ndio pambio zikashamiri. Yaani walipomwona watu wakawa kama wamepagawa roho. Piga makofi kwa Yesu. Sio kukimbia, sio kukimbia. Watu wakaongeza sifa, mtu anaimba mpaka anafumba macho. Akaja.
Akaja na fimbo yake. Mimi nikatarajia ataanza kumtandika yule wa kwanza ambaye alikuwa anaibisha. Nikaona akampita. Akapita na wapili, akapita na watatu, akapita na wanne. Nikasema asante Yesu. Moyoni nikasema huyu atakuwa ameelekezwa na Mungu aje kwangu. Kwa hiyo anakuja kunitandika mimi. Kwa mimi nikaona kama anapita wenzangu tu, anakuja maana anifuata mimi, maana mimi ndio niko nyuma mwisho. Nikasema basi Mungu nakushukuru, kama anaelekezwa kuja kwangu sawa. Alipokuja kunifikia akanipungia. Sasa mimi akanichanganya, maana sasa nilikuwa nimejiandaa, najua hapa mimi naambulia fimbo. Kunifikia mimi akanipungia, na mimi nikamjibu. Baada ya kunipita, kuna watoto nyuma yetu walikuwa wanacheka. Nikasikia ninyi ndio mnamdhihaki Mungu, wakapita watoto. Tandika watoto. Akamwambia ninyi mnamfanyia Mungu ziaka. Akawageuza watoto wa aya, akawafukuza watoto. Akawaambia kwa nini mnafanya mzaha? Mnamdhihaki Mungu. Akawatandika wakakimbia. Sasa sijajua walienda kuishia wapi na watoto. Sisi tukaendelea sasa, tunashangaa Mungu kufika sawasawa. Tumeanza injili wakati wa mahubiri, nikamwona sasa anapanda taratibu na ile barabara, ameweka fimbo yake nyuma, taratibu taratibu, akaja kwenye mkutano akakaa, akasikiza injili. Piga Yesu makofi. Ambia jirani yako Yesu ameitetea injili. Wacha uoga. Akakaa akasikiliza. Alafu tunamaliza injili. Hakutubu pale, aliondoka kabla sijaita watu kuokoka. Usiku akaenda sasa nyumbani kwa yule mwenzangu ambaye alikuwa amemuonyesha kile kibali. Akaenda akamwambia, ndugu yangu niombee, naona sitakaa salama, nasikia hukumu, niombee. Akatolewa pepo usiku ule. Kesho yake ndugu yetu anakuja anasema, yule askari nimemtumisha jana usiku. Ikawa ni kelele na shangwe na vigelegele kwa Mungu wetu. Fitina ikawa imekomea hapo tangu hiyo siku. Tukaendelea kuhubiri injili mpaka hivi leo. Mpaka hivi leo makanisa yamefunguliwa pale jirani na kwake. Nisikilize, Mungu sio mwongo. Yesu anapoagiza anaagiza kwa sababu ana kusudi la kufanya. Lakini tusipotoka tukafanya, hutaona. Hutaona. Yaani mpango wake ni kwamba utoke uende. Hata kama sehemu ni ngumu, usiende peke yako. Mweleze Bwana, ninaenda ile sehemu ni ngumu. Ndugu zangu, kuna sehemu injili bado haijafika. Hata kama tunasema inahubiriwa kwenye mitandao, inahubiriwa kwenye majukwaa, kuna sehemu bado. Kuna kijiji kimoja nilienda kuhubiri, namaliza mkutano, wakaja wenyeji wa kijiji cha pili. Kumbe wameshaongea na mchungaji mwenyeji, wakamwambia tunaomba mhubiri aje kwetu. Wakaja wakaniambia, baba, tunaomba uje na kwetu. Wapi huko? Muongeeni na mchungaji. Wakasema mchungaji tulishaongea naye amekubali. Kuna nini? Mmoja akaniambia, sisi tatizo kubwa, kijiji chetu kimeshikwa na wachawi. Kwa vipi? Akasema tunaibiwa mpaka wanyama kichawi, kondoo wanaibiwa, mbuzi wanaibiwa kichawi. Unasikia ni kelele ya fisi, ukienda unakuta nyayo za fisi kwenye zizi, ukienda hatua tano nyayo za binadamu. Tunaibiwa kwa namna hiyo. Alafu fisi kijijini kwetu wanapiga kelele usiku kucha, ikishafika tu saa 5 saa 6 usiku ni makelele ya fisi mpaka kunakucha. Huu uje na huko kwetu, wakati sisi tunafikiri kwamba injili imefika kila mahali. Nikawauliza, kwani hamna kanisa la kiroho? Wakasema kanisa ni moja tu, nalo liko kijiji cha mbali, tunatembea mwendo mrefu kwenda kuabudu, tunatamani kule nako kufunguliwa huduma, fika na huko. Waliponiambia, mchungaji akaniambia twende, mwenyeji akasema twendeni huko. Nikamwambia sasa hicho kijiji hatutaenda hivi hivi, tukae mbele za Bwana. Tukafunga siku mbili, tukaondoka. Tumefika, maana wale niliwapa neno la matumaini, nikawaambia Yesu ninamfahamu, Yesu ana uwezo, Hao fisi atawakomesha. Wakasema amen, wakaondoka kwa furaha. Nami nikabaki nikamwambia Bwana, nisionekane mimi, maana mimi ni mwanadamu siwezi lolote. Bwana, uende wewe ukafanye wewe. Nikawaita ile timu sasa pale kanisani ambayo ndio tulikuwa nao kambini. Nikawaambia eneo tunaloenda ni hatari, na kwa sababu ni hatari tusije tukavurugwa sisi huko. Kwa hiyo naomba mkae kiaskari sawa sawa, muwe makini kambini, ndio mjitahidi kuomba, ndio ni maombi mtindo mmoja, ndio msikwazane, ndio. Tumefika kambini kule, nimehubiri siku ya kwanza, siku ya pili wakatuma kichaa akawafuata kule kambini. Mimi nilikuwa nakaa nyumba nyingine, wao wanakaa nyumba nyingine. Wameenda kushuhudia mtaani, wamerudi, ile tu wanapanga safu ili wapakue chakula wale. Kichaa akaja akamwaga chakula chote, mwaga chakula chote, wakabaki hawana chakula. Sasa vijana pale wakakumbuka, wakasema mhubiri alituambia tuwe makini kwamba huko ni vitani. Wakasema huyu kichaa huyu atakuwa ametumwa nao wachawi kuwa chambo ya kutuvuruga, ili tuvurugane hapa, ama tugombane naye, ama tumpige tupoteze upako. Wakamkamata, wakamwambia umemwaga chakula, lakini penda usipende, hata kwa kamba utafika kwenye mkutano, hata kwa kamba tutakupeleka kwenye injili. Funga kichaa. Anapigana wakafunga. Mimi sijui hili wala lile, sijui kama vijana wangu wamemwagiwa chakula kambini. Niko kwenye jukwaa na shangaa, analetwa kichaa. Mungu ni wa ajabu. Wakamshikilia kule. Injili imeendelea, namaliza injili naalika watu kutubu, wakamleta, ila anafika kwenye jukwaa tu kabla hajaombewa akafunguliwa. Yaani ile anafikishwa kwenye jukwaa akafunguliwa, akili zake zikamrudia. Tunamuongoza sala ya toba na akili timamu. Ndipo sasa wanakuja kusema huyu alikuja kama unavyomuona, amevaa matambara, amechafuka, ameharibika. Wakasema baba, sisi hatukula chakula cha mchana, kamwaga. Nikamwambia wanangu, mmeshinda, mmeshinda hilo jaribu, maana ni kweli huyu ni kama chambo, kama mmefaulu kumleta mmeshinda. Tumehubiri ile injili, ile injili ilikuwa tamu, maana mpaka kuna kiongozi wa dini alitubu hapo. Hakuna fisi alitukuta, hakuna fisi aliyepiga kelele, mwanzo mwisho mpaka tunamaliza siku ya saba. Na namshukuru Mungu kwamba na kanisa lilifunguliwa na linasonga mbele. Kwa hiyo injili haijalishi ni wapi, haijalishi ni pagumu, haijalishi ni parahisi, panatakiwa watu wenye utayari. Utayari tu wa kwenda, maana tumeagizwa twende. Hilo ni agizo ama ni kauli ya Yesu ya mwisho kwamba wanangu, sawa nimefufuka, lakini nawakumbusha nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, mamlaka ni ya kwangu, na kama mamlaka ni ya kwangu, mimi nawaagiza nendeni, na mnapoenda hamwendi peke yenu, nitakuwa pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa dahari. Ni wajibu wa kwenda, ni kujituma, ni kwenda. Tukishachukua hatua ya kwenda, mtetezi wetu yu hai. Huyu Yesu aliyefufuka ataitetea injili yake, na tutakwenda kuona matendo makuu ya Mungu. Natamani nione ule uamsho, natamani nione ule moto kwa vijana leo, tofauti na vitu vinavyovamia leo makanisani. Unajua sisi, mimi wakati wa ujana wangu, sio kwamba mambo ya ujana yalikuwa hayapo, mambo ya ujana yalikuwepo, lakini wakati wa ujana sisi tulikuwa hatuna huo muda wa kuhangaika kwamba nishindane na fulani kwenye kuvaa, nishindane na kijana fulani kwenye kunyoa, nishindane na kijana fulani namna ya kuvaa viatu, nishindane na kijana fulani namna ya kutembea. Sisi huo muda hatuna. Muda tuliokuwa nao sisi ni wa kufunga, ni kukesha, ni kuhubiri. Hakuna kitu kingine. Na kitu kinachoitwa dhambi ulikuwa huwezi sikia. Yaani ukisikia dhambi ni kwa nadra, alafu nayo ni msiba mkubwa sana. Yaani usikie kwamba fulani kaacha wokovu ni msiba. Kwamba imekuwaje mpaka anaacha.
Lakini sasa leo kuna kitu naona kama kinavamia kwa fujo sana kanisa. Yaani kanisani leo kama kunakuwa na mashindano fulani ya mambo mengine, yaani nia inageuka. Unaona, nataka turudishe kile kitu. Unajua kwenye kitabu cha Ufunuo anasema kumbuka ni wapi uliangukia. Tuangalie ni wapi tumepoteza. Kama tulikaribisha ukisasa na ukisasa unamuondoa Roho Mtakatifu, basi ukisasa na upotelee mbali. Tunamtaka Roho Mtakatifu na kazi zake, tunamtaka Bwana na nguvu zake, na ni lazima tushughulikie kwamba kwani ni kitu gani kinachofanya watu wanaokoka wanadhoofika ni nini? Turudi kwenye line, turudi kwenye line. Uamshe uwepo kwa mama, uamshe uwepo kwa baba, uamshe uwepo kwa vijana. Injili ihubiriwe mpaka watoto. Tumepeleka watoto kambi kule Mwanga, wakina mama Neema wanakumbuka kipindi cha wakina Olimpia. Kakijana kadogo kuliko hata Yakobo pale, kamhubiri mkutano kwenye conference, kamhubiri injili na kuombea watu. Kamefika mahali mpaka Bwana akakatumia kwenye unabii. Kitoto kidogo kilikuwa darasa sijui la tatu sijui la ngapi, kilipozamishwa kwenye maombi. Unajua kulikuwa na utani, na mimi kwa jina la Yesu Mungu anisaidie. Kulikuwa hamna utani. Tukisema maombi maombi, kulikuwa hamna chenga chenga hizi za siku hizi. Maombi ni maombi, tunakesha tunakesha, tunaenda tunaenda, jeshi jeshi. Kwa hiyo kale kakijana ni katoto kadogo kanapelekwa kwenye maombi ya kufunga. Huwezi kuhubiri bila kuomba. Kinapelekwa kwenye maombi, kinaomba, kinazama, kikajazwa Roho Mtakatifu. Siku moja kikatoa unabii kanisani siku ya Jumapili. Ghafla kikakimbilia kwenye madhabahu, kikapanda pale, kikapotelea humo, maana madhabahu ni refu. Kikasema Bwana amenipa neno. Sasa ikabidi wakibebe, maana sasa chenyewe kikiingia humo kinamezwa ile madhabahu, wakakibeba wakakishikilia juu.